Imebidi nipoe. Baada nilianza kwa vibe, lakini dakika hizi imebidi nipoe baada ya kuwa nimekaa chini ya ulinzi. Nimeanza kuingiliwa na hofu baada ya kuwa kuona mbavu zimejaa. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh.
Unyama kazi kali.
Mwingi sana. Kazi safi.
Mambo vipi kaka?
Sio popo.
Kwema.
Shwari kabisa.
Bwana, mimi kwa mara ya kwanza nawaona kwa ardhi ya Mbinga.
Shwari ni sahihi kabisa. Tupo eneo ambalo tunapatikana ni mkoa wa Ruvuma.
Ndio.
Kwa tuna grupu letu lipo ambalo linaitwa MBA Majimaji Bodybuilder Association.
Bwana, kabisa. Mimi nimeona hili tukio mmehakikisha usalama vya kutosha. Sisi watoto wa Mbinga tunapenda sana fujo, lakini baada ya kuwa uwepo wenu tu kimya kimetawala. Bwana, ili nyinyi sasa, ili tuweze kuwapata nyinyi, kuna gharama zozote tunatakiwa tuzilipie?
Gharama lazima zitoke kwa sababu huwa hatufanye kazi kwa ajili ya kufurahisha mtu, kwa sababu na sisi tunatafuta riziki.
Kabisa.
Naona kwamba kitu cha kwanza tutakuja ofisini kwetu, tutapewa utaratibu ili kuweza kutupata sisi. Kama alivyokuja Mpole hapa, tafanya jitihada katulete kwa gharama ambayo ni siri ya ofisi. Kwa hivyo mawasiliano yapo.
Safi kabisa kaka, mimi ningependa tulizungumzia ile tukio kubwa la ndugu yetu K Mpole, jinsi ambavyo limeandaliwa na limedesigniwa kwa ujumla tukio letu nalizungumziaje kaka?
Tukio ni nzuri, tukio ni nzuri. Kubwa kinachohitajika hapo ambapo alipoishia yeye, azidi kuwa na mwendelezo mbele zaidi. Naona kwamba kiujumla Wanambinga hatuko mbali na K Mpole, yuko vizuri. Natumaini kuna mengi yatakuja mazuri zaidi.
Je, tungeweza kuyajua majina yako?
Lakini sio tatizo. Kwa majina naitwa Michael Titus Komba, ila jina langu la kazi naitwa Timba Timba. Kikubwa tunapiga kuumiza.
Jina lenyewe linaogopesha, linaitwa Timba Timba.
Timba Timba tunapata hapo tukuonyesha ni mazoezi mbalimbali.
Mimi nakushukuru sana kaka kwa muda wako na kazi, umehakikisha usalama kwenye ukumbi wa Pacific, ukimya ulitawala.
Nashukuru.
Kaka, mambo vipi?
Bwana fresh.
Je, mtu angetamani kuyatambua majina yako, tunakufahamu kwa majina gani?
Bwana naitwa Nyandutozi mwana wa Songea. Kama unavyoona nipo kwenye kundi la Swati, ni kundi la watu na ulinzi pote pale, simamia iwe birthday, iwe sherehe yote ile, ulinzi pote pale madhubuti tunausimamia.
Huyu hapa kaka anaitwa Nyandutozi, lakini nikimwangalia hamna utozi wowote hapa, mtu wa kazi, shughuli ya kazi. Bwana, umehakikisha usalama kwenye tukio la ndugu yetu ya K Mpole. Umeshuhudia toka mwanzo wa tukio mpaka mwisho wa tukio. Kitu gani kimekuvutia sana kwenye hilo tukio la ndugu yetu ya K Mpole?
Bwana, kwanza nashukuru wanangu wa Mbinga kwa sababu mpaka tumemaliza tukio, kuleta vurugu, wote tumefika salama, tunaondoka salama, tumekabidhi waendelee kwa hivyo watulivu.
Mimi nakushukuru sana kakangu. Je, tukitaka kukupata au kupata, mimi nakuhitaji wewe nakupata.
Natoa ni mtu akitaka kunipata kwa maana 07 42 41 286.
Shukrani sana kaka mkubwa, karibu sana Mbinga.
Nashukuru sana.
Shukrani sana kaka. Shukrani sana Nyandutozi. Shukrani sana bwana. Shukrani sana. Shukrani sana.
Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Timba Timba, sura ngumu baba. Tuhakikishia usalama kwenye shughuli yetu. Shughuli yetu imeisha kwa usalama. Hizi kazi kitaka kuzipata zinapatikana Songea. Bwana, tunahakikisha usalama wa tukio na ndugu yetu ya Mpole, tukio letu la My Brother. Asanteni sana, shukrani sana.